Nandy, safari ya The African Princess kutoka kwaya hadi kutikisa Bongo Flava. Kuna wasanii wanaingia kwenye muziki kwa bahati, lakini wengine hujengwa kwa jina, kwa jasho. Subira na uvumilivu, milango inafunguliwa. Hii ndiyo safari ya Nandy alijulikana kama The African Princess. Nandy ambaye jina lake halisi ni Faustina Charles Mfinanga alizaliwa Moshi, Kilimanjaro. Mapenzi yake na muziki yalianza akiwa mdogo sana. Akiwa na takriban miaka 5 alikuwa akiimba katika kwaya ya shule Jumapili. Baadaye akiwa Lomwe High School akawa kiongozi wa kwaya. Lakini kabla jina lake halijang'aa kwenye redio na television, kulikuwa na safari ndefu nyuma ya pazia. Nandy aliwahi kupitia mazingira mbalimbali ya muziki, akiwemo kufanya kazi na Banana Zorro katika B Brand kabla ya kufika Tanzania House of Talent, yani THT. Na huko Nigeria ndipo moto ulipoanza kuwaka kwa Nandy bwana. Mwaka 2016 Nandy alishirikishwa katika mashindano ya Techno Own the Stage nchini Nigeria. Hakuchukua ubingwa lakini alimaliza nafasi ya pili. Matokeo yalipompa uzoefu mkubwa na zawadi ya dola milioni 15. Na hapa ndipo methali inapopata maana, mvumilivu hula mbivu. Nandy hakurudi Tanzania kama mtu aliyeshindwa, alirudi akiwa na uzoefu, jina lililoanza kusikika kwa nguvu mpya na kupambana. Nagusa nagusa, mlango wa umaarufu. Baada ya kurejea Tanzania, Nandy aliingia THT na kukutana na mtayarishaji Emma the Boy. Hapo ndipo ukazaliwa wimbo wa Nagusa Nagusa uliotoka mwaka 2016, na kuna wimbo uliomweka rasmi Nandy kwenye ramani ya Bongo Flava. Nagusa Nagusa haukuwa mwisho, ulikuwa mlango. Baadaye zikafuata nyimbo kama One Day, Kivuruge na
Uliyenipa maumivu kama nyang'au.
nyingine nyingi zilizomjengea msingi mkubwa wa mashabiki. Kutoka msanii mpya hadi The African Princess. Mwaka 2017 Nandy alipata nafasi ya kushiriki katika Coke Studio Africa, kisha akashinda tuzo yake kubwa ya kwanza ya kimataifa Afrima, akiwa msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Hapo ndiyo jina la Nandy likaanza kuvuka mipaka. Mwaka 2018 akaachia albamu yake ya kwanza The African Princess iliyosaidia kuimarisha zaidi chapa yake. Baadaye akaendelea na EP kama Walivyobariki, Testi na Maturity. Katika safari yake ya muziki, Nandy pia alijikuta akiingia kwenye mahusiano na Billnass. Wawili hao walianza uhusiano baada ya kukutana katika mazingira ya Fiesta mwaka 2016 na baadaye wakafunga ndoa mwaka 2022. Wamekuwa pia washirika wa muziki kupitia nyimbo kadhaa kama vile Dumi. Nandy hakubaki kuwa mwimbaji tu. Kadiri jina linavyokuwa, Nandy alianza kurejesha brandi zaidi ya muziki. Amehusishwa na biashara mbalimbali ikiwemo vipodozi, nyumba za upangaji, huku pia akiwa ameanzisha Nandy Festival na lebo yake The African Princess Label.